Ni ziara ya waheshimiwa madiwani wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Sikonge Mheshimiwa Simon Chacha kutembelea halmashauri ya wilaya ya Rungwe iliyoko mkoani Mbeya. Lengo la ziara hii ni kwenda kujifunza na kuona ni kwa namna gani basi wenzetu wanafanya shughuli zao mbalimbali za kuwahudumia wananchi na kuendesha halmashauri yao katika sekta mbalimbali kama vile elimu, afya, utalii, viwanda na biashara, kilimo na mifugo pamoja na ukusanyaji wa mapato. Halmashauri ya wilaya ya Rungwe ina ukubwa wa kilomita za mraba 1231.86. Naam, asilimia 90 ya pato la halmashauri ya wilaya Rungwe inatokana na kilimo. Mheshimiwa Mpokigwa Mwankuga, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe, ndiye aliyetutambulisha kwa wataalamu na wafanyakazi wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe katika ukumbi wa mikutano wa John A. Mwankenja. Katika ziara hii tuliambatana na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, akiwemo mkuu wa msafara, mkuu wa wilaya ya Sikonge Mheshimiwa Simon Chacha, mbunge wa jimbo la Sikonge Mheshimiwa George Joseph Kakunda, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Sikonge ndugu Selemani Pandawe, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Sikonge Mheshimiwa Rashid Magope, wataalamu wa divisheni na vitengo mbalimbali kiwemo viwanda na biashara, kilimo na mifugo, mipango, mapato, ujenzi pamoja na usimamizi wa utawala na rasilimali watu. Kwa baraka za Chama cha Mapinduzi, katika ziara hii tuliambatana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sikonge Mheshimiwa Anna Chambala pamoja na katibu wa CCM wilaya ya Sikonge Bi Magdalena Ndwete. Akiwasilisha taarifa ya maendeleo ya halmashauri ya wilaya ya Rungwe, mkuu wa division ya mipango na uratibu Bwana Noah Sikwese amesema halmashauri ya Rungwe pato lake kubwa kwa asilimia 90 inatokana na mazao ya biashara ambayo ni kahawa, dhahabu ya kijani ambayo ni parachichi, chai na kokoa. Lakini pia yapo mazao ya chakula yanayolimwa kwa wingi wilayani Rungwe ambayo ni ndizi, mahindi, viazi mviringo, viazi vitamu na maharage. Mafanikio ya sekta ya elimu katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe kama yalivyoelezwa na mkuu wa divisheni ya elimu ya awali na msingi Mwalimu Michael Malecela pamoja na mkuu wa divisheni ya elimu sekondari Daktari Uria Nderwa wamesema mambo ya msingi yanayozingatiwa katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe ni pamoja na uandikishwaji wa wanafunzi wa awali na darasa la kwanza unafanywa kwa msisitizo mkubwa. Kwa mfano, mwaka 2022 uandikishwaji wa wanafunzi wa awali ulikuwa asilimia 120 na ule wa darasa la kwanza ulikuwa asilimia 122. Lakini pia katika kufanikisha ufaulu, viongozi wameimarisha uwajibikaji wa kila mwalimu na ufuatiliaji, ikiwa ni pamoja na kupambana na utoro wa rejareja na utoro sugu na kuondoa mdondoko wa wanafunzi kabla ya kumaliza masomo. Jambo lingine linalozingatiwa ni pamoja na utoaji wa chakula shuleni, kwani mtoto aliyeshiba anaweza kutulia darasani na mtoto aliyeshiba anaweza kushika anachofundishwa. Lakini pia kumekuwepo na mafunzo ya MEWAKA, yaani mafunzo endelevu ya walimu kazini, ili kuwezesha walimu kumudu stadi za kufundisha, kuimarisha maarifa ya lugha ya Kiingereza mashuleni. Lakini pia wamekuwa na desturi ya kuwa na juma la elimu kila mwaka na kutoa motisha kwa walimu na wanafunzi waliofanya vizuri. Idara hizi, idara ya elimu sekondari na elimu msingi, zinashirikiana kwa ukaribu sana, ikiwa ni pamoja na kuzuia vitendo vya ukatili shuleni. Hii imesaidia sana kuboresha ufaulu wa wanafunzi katika halmashauri Ya wilaya ya Rungwe. Kamati ya taaluma iliyoundwa na uongozi wa wilaya inaratibu mitihani yote ya mihula pamoja na mitihani ya utimilifu katika shule zote za sekondari zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Halmashauri ya wilaya ya Rungwe haina mzaha katika suala zima la uwajibikaji, anasema mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe ndugu Renatus Mchau. Anatoa mfano kata inayofanya vibaya katika matokeo ya mitihani ya kitaifa, mheshimiwa diwani wa kata husika na wataalamu wake hupewa zawadi ya kufanya vibaya, na kwa kufanya hivyo imeleta chachu ya kuongeza ufaulu, kwani wahusika waliopokea zawadi ya kufanya vibaya husononeka na kuamua kupanga mikakati yao ndani ya kata ili kuondoka katika nafasi mbovu walioshika. Rungwe wanazungumza lugha moja. Jackson Minja ni mkuu wa divisheni ya kilimo, mifugo na uvuvi. Katika sekta ya kilimo na mifugo, ameeleza mafanikio na siri kubwa ya kupata mafanikio hayo ni kwamba kama divisheni wana utaratibu wa kukaa pamoja na maafisa ugani na kuwekeana malengo na mikakati ya utekelezaji wa kazi zao, na baadaye huenda mpaka katika maeneo yao ya utendaji na kuona kama yale waliokubaliana kuyatekeleza yametekelezwa. Lakini pia wanajivunia jambo moja kubwa, ni utoaji wa taarifa sahihi kwa wadau wa kilimo na mifugo. Hiyo imesaidia sana kufanikisha miradi mingi ya kilimo na mifugo katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Rajabu Ngarawa ni afisa mapato wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Katika eneo hili la ukusanyaji mapato, halmashauri ya wilaya ya Rungwe inafanya vizuri, na sababu ya kufanya vizuri ni kwamba wao hukusanya mapato kupitia mawakala. Mawakala hao hudhaminiwa na watendaji wa kata katika maeneo yao, kwa sababu wao wanawafahamu vizuri na usaini mkataba wa kazi, na kwamba 7% ya kila wanachokusanya kinawarudia wao wenyewe. Hii imeleta tija na moyo wa uadilifu katika swala zima la ukusanyaji mapato. Lakini jambo lingine ni kwamba katika vizuizi vyote vya kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe hawakusanyi mapato. Maeneo haya wameyafanya kama sehemu ya kutazama na kukagua kama mfanyabiashara aliyebeba mazao amelipa mapato huko alikotoka, na ukibainika kwamba hujalipa mapato ya mazao uliyobeba, basi utalipa pamoja na adhabu. Hii imewafanya wafanyabiashara wengi kuzingatia swala zima la kulipa mapato ya mazao waliyoyabeba mapema.
Sana mai animbalakayana. Atuyanje sana mai animbalakayana. Atuyanje sana mai animbalakayana. Atuyanje sana mai animbalakayana.
Waheshimiwa madiwani walipata fursa ya kwenda kutembelea kiwanda cha maziwa Rungwe, Asas Rungwe. Kiwanda hiki cha maziwa kina uwezo wa kuchakata hadi tani 10 za maziwa kwa siku. Kwa tathmini iliyofanyika ya hivi karibuni inaonyesha kuwa wilaya ya Rungwe ndiyo wilaya inayozalisha maziwa mengi kuliko wilaya zote Tanzania, na hii inatokana na ufugaji wao wenye tija wa kutumia ng'ombe wa kisasa. Ng'ombe mmoja anayefugwa Rungwe ana uwezo wa kuzalisha maziwa hadi lita 25 kwa siku. Binu Mwagile Arthur Bugali ni afisa utalii wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Aliwaongoza waheshimiwa madiwani kwenda kutembelea vivutio adhimu vinavyopatikana katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe, daraja la Mungu na maporomoko ya mto Kiwira, Kijungu. Hakika Rungwe panapendeza sana. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msimulizi wako Robert Magaka.